Nyayo za Paka Season 2 Kitisho, sehemu ya 10. Mwandishi wa riwaya hii ni Richard Mwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766974865. Na sauti inayopenya katika masikio yako maridhawa kabisa ni ya kwake Fadhil Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Instagram na Facebook tunapatikana kama Simulizi Club, lakini pia tunapatikana katika YouTube kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Zanzibar. Nuru Musabaha alitulia tuli kwenye kochi kubwa huku jicho lake likiwa kwenye runinga kupata habari mbalimbali kutoka bara. Mara kwa mara moyo wake ulikuwa ukilipuka na kujawa hofu, lakini baadaye alitulia tena. Hata aliposikia unyayo wa paka, yeye alihisi kama sijui ni kitu gani. Alijua kila kinachoendelea huko bara na kusudi kitekelezeke, alitakiwa kutoroka namna hiyo na kusubiri hali itulie na mumeo Mahmoud Zebaki awe na matumaini ya kurudi uraiani. Asubuhi hiyo majira kama ya saa 4 hivi, kila alipojaribu kuwasiliana na Ravi simu haikupatikana, na hii ndiyo ilimfanya changanyikiwa zaidi. Kwa nini hapatikani? Alijiuliza pasi na majibu. Kabla ya kuja Zanzibar, alimshauri Ravi waondoke pamoja na kusuka mpango huo na mtu wasimjua, lakini Ravi yeye alikataa kukataa kuondoka. Aliamini kuwa maadamu watu hao watakamatwa kwa siri, yeye watamjuaje, ili hali ni raia wa kawaida tu. Alikuwa akisoma gazeti juu ya habari ya marehemu mbunge, lakini alihisi haelewi, akalitupa huko, akazima TV na kujinyanyua kitini, akasimama wima. Akavuta hatua fupi kukielekea chumba cha kulala, lakini akiwa humo bado akili yake haikumkaa sawa. Akaamua kubadilisha nguo alizokuwa amevaa, akavalia suruali ya jinsi nyeusi, fulana moja yenye picha ya Madonna na kubebwa na neno holiday. Akajiangalia kwenye kioo na kujiona yuko fiti, ukizingatia na shape alionayo ya mchanganyiko wa Kimanyema na Kipemba, basi utamu mtupu. Alipojiweka vizuri akachukua pesa kidogo na kujaza mfukoni. Nikalale hotelini, akawaza, kisha akavuta juba lake na kujifunika mwili, akaacha macho tu, kisha akanyanyua kijimkoba chake na kuanza safari kuondoka eneo hilo. Alipokaribia mlango tu akasikia hodi ikibishwa, akasita kwenda mlango. Nani ananifuata huko? Akajipa moyo na kwenda mlango, akafungua. Karibu sana, nikusaidia nini? Nuru akamuuliza huyo aliyegonga mlango. Alikuwa kijana mtanashati, alivaa suti yake nyeusi, miwani nyeusi, akitazamana na Nuru pale mlangoni. Yule kijana alimwangalia Nuru juu mpaka chini na kulistaajabu umbo la mwanamke huyo. Tangu lini Mpemba akawa na shepu ya maana kama hii? Akajiuliza. Mimi ni polisi detective, akajitambulisha na kumwonyesha kitambulisho. Kwa hiyo mimi nafanyaje? Nikupandishe cheo au? Nuru akauliza kwa jeuri, lakini moyoni mwake alikuwa hoi. Alihisi kijimkojo kwa mbali, lakini akajikaza kikike. Hii ni barua yako ya wito wa kufika kituo cha polisi cha kati mara moja, yule kijana akamweleza. Nuru akaisoma pasi na shaka, kwani hakutakiwa kufanya hivyo. Macho yake yakaonekana kuwa na machozi. Nifanye nini mpaka mnichukue? Akauliza. Swali gumu mama, mimi natekeleza wajibu. Ukifika kituoni ndipo watakueleza yote, akajibu yule kijana. Okay, ngoja nijiandae, Nuru akaomba. Hapana, hivyo hivyo ulivyo. Mbona utarudi sasa hivi tu? Yule kijana akamwambia, na mara hiyo akaja mwenzake mwanamke WP aliyevalia kiraia na kumchukua Nuru mpaka kwenye gari. Safari ikaanza mpaka kituoni. Alipofika pale, danadana ilikuwa ile ile. Na sisi pia tumepewa oda hii kutoka juu, hivyo madai yako yote utapewa majibu kutoka Dar es Salaam, akajibiwa hivyo na mkuu wa kituo. Nuru aliishiwa nguvu, mapigo ya moyo yakashuka, akawa ni wakupepewa tu. Wakamvua viatu, wakamlegeza mkanda, wakambeba kwenye gari ya polisi mpaka hospitali ya Mnazi Mmoja. Nuru alijua linalomkabili, akashindwa kuvumilia. Akiwa ofisini kwake, Inspekta Simbeye alishusha simu yake mezani na kuirudisha kwenye kitako chake. Akatikisa kichwa na kupiga ngumi mezani. Taarifa ilimfikia punde tu kupitia simu hiyo ilimwambia kuwa Nuru, mke wa Mahmoud Zebaki, amefariki dunia katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa shinikizo la damu. Joki alikuwa naye ana hasira muda huo, huku akiangalia kidole chake na kushikwa na hasira juu ya Chiba. Atanikoma wewe mshenzi, aliongea mwenyewe. Alipofika katika chumba kile kuzimu, alishangaa kukuta mwili wa mlinzi umelala bila uhai. Alipopepesa macho pembeni, hakuona mtu mwingine. Pumbavu, wameenda wapi?
Shetani huyu, kamuaje huyu jamaa? Ili hali alikuwa na silaha mkononi? Akajiuliza, kisha akaondoka kuelekea chumba kile alichomfungia kwanza. Akiwa njiani alikutana na yule mlinzi wa pili. Joki, huyu mateka ni hatari, kamuua Ngwabi kwa miguu yake, yule mlinzi akaeleza. Sasa yuko wapi? Nimemtupa kwenye chumba, sijui kafa au mzima, maana nimempa kipigo cha maana, akaendelea kueleza. Kisha wote wawili wakafuatana kwenda kumwangalia Chiba. Kweli hali yake ilikuwa mbaya, alilala mithili ya mfu, damu zikimvuja kichwani mara baada ya kupigwa sana na kitago cha bunduki. Safi sana, njoo nikupe maagizo mengine. Wakafuatana mpaka chumba walichomwacha Madam S. Unamwona huyu kibibi? Huyu atauawa kwa kukatwa na msumeno wa umeme nusu saa ijayo. Yule mrembo ambaye hatujamfanya chochote kibaya, tutafanya naye ngono mbele ya wenzake kabla ya kumuua. Yeye lazima awe kwa kuingiliwa. Huyo mpumbavu huko ulimpiga vibaya hicho kipigo, tutamchinja, na huyo anayekuja anajifanya ndiye mjuaji, yeye atakufa kwa kulowekwa kwenye tindikali. Ni hivyo tu. Kwa hiyo waambie wenzako muandae hivyo vyote, nusu saa jopo lote litakuwa hapa kwa kazi hiyo. Joki alimaliza huku akicheka kwa ubaya na sura yake kuonekana wazi ikiwa na furaha kwa kila aliyemtazama. Sonyo kali likamtoka Madam S. Mnajisumbua tu, akaongea kwa shida huku akiwa bado kafungwa na ile minyororo. Unasemaje wewe kibibi? Joki akamuuliza Madam S, kisha akatoka na kufunga ule mlango nyuma yake huku akiwacha walinzi wale wawili langoni wakiwa wamesimama kwa ukakamavu. Skoba bado alitulia kimya ndani ya buti la gari akichungulia mara kwa mara kujua ni wapi wanaelekea. Mpaka wakati huo alishaanza kujua, maana tayari waliacha Bunju A na kuelekea mbele. Kumbe ishu zote ni Bagamoyo, alijisemea na kuendelea kutulia ndani ya lile buti na kuona mwisho wa safari ile ni wapi na wapi ataweza kuanzisha mshike mshike. Lazima wajue kuwa sisi ni TSA, alijisemea huko bado akifungua kidogo lile buti kuona wapi wapo. Skoba alifikiria kwanza kuanzisha msanambe huo kabla hawajafika katika ngome yao, lakini baadaye akaona wazi kuwa sio vyema, kwani kuna wenzao ambao hawajui walipo. Hivyo ni bora kufika katika ngome ya watu hao kisha kwa pamoja waweze kufanya kazi hiyo. Akiwa amezama katika mawazo hayo, akahisi ile gari na kata kona, akafungua buti kidogo na kutazama nje. Tumekata kushoto, akajisemea, kisha akatulia tena. Ndani ya gari hii hakuna aliongea, wote walitulia kimya kana kwamba hakukuwa na mtu ndani yake. Ile gari ikasimama mahala fulani. Skoba akajiweka tayari, akatega sikio kusikiliza kinachoongelewa. Mpo wenyewe tu, akasikia sauti kutoka kwa mlinzi. Kama unavyotuona, Naima akajibu. Okay, ingizeni gari mpaka kwenye maegesho namba 6, mtakuta maagizo yenu, ile sauti ikasema. Kisha ile gari ikaingia taratibu na mara ikasimama tena. Vipi? Sauti ya Naima ikafoka. Hamjafunga buti na mna bahati polisi hakuona, ile sauti ya mwanzo ikasema. Skoba akaona mtu kasimama nyuma ya buti, akatoa bastola yake na kuiweka tayari kwa lolote. Yule mtu akashika bastola yake vizuri na kuja kutazama buti, akaona kama buti lilikuwa limefungwa ama la, lakini kweli buti lilikuwa limefungwa na akalifunga vizuri. Ile gari ikatoka pale na kuingia ndani. Skoba akaona hivyo akahisi basi kutakuwa na tatizo, lakini tatizo halikuwa buti kufungwa, bali ilikuwa ni muda unavyozidi kwenda. Ile gari ikatoka pale na kuingia ndani, kwani alihisi baada ya kusikia mlio wa geti lilokuwa likifungwa kwa kujitembeza kuruhusu gari hilo lingine kuingia ndani. Kisha likasimama mahala pale. Skoba alijua kutoka getini mpaka hapo walipo ni kama mita 20, na kwa jinsi mlio wa gari ilivyobadilika akajua ameingia ndani ya kitu au jengo. Akatulia kusikia kinachoendelea nje. Ha, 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 ha. Umekamatika mpaka wewe, sauti ya Joki ilisikika. Naomba mumshushe kwa makini sana na silaha zenu ziwe tayari. Akileta ujanja muweni tu, hawezi kutusumbua akili sisi. Kwanza fikisheni Golgota mkamtia adabu, ila hakikisheni mmemfunga vizuri, Joki aliwaasa watu wake. Skoba alitulia kimya akisubiri kujua nini kitajiri. Mpaka hapo alijua wazi kuwa ni yeye tu mwenyewe mwenye uwezo wa kuwakomboa wengine wote. Naima aliomba wale jamaa kumtoa kamanda ndani ya gari. Anafahamu huyo, amenusa Mandrax kwa wingi sana, akawaambia. Vijana wale wakasogea na kuweka bunduki zao mgongoni, kisha akamteremsha Amata na kumsimamisha chini. Hana ujanja huyo, Joki akawaambia. Mpelekeni ndani na kuja mwenyewe kumpa adabu, Naima akawaambia, na vijana wale wakamburuza mpaka ndani ya kile chumba walichoagizwa na kuanza taratibu za kumfunga.
Muda huo huo kamanda alijifanya kulala fofofo kutokana na yale madawa, kumbe la, alikuwa akiwavunga na kusubiri muda mwafaka kufika na kuonesha kama yeye ni TSA1. Skoba alipoona tayari utulivu umerejea na kuna lango limefunguliwa, akaona sasa ni wakati wa kufanya makeke yake. Akafyatua mkanda wake wa kiunoni na kuchoma kitu kama pini hivi, akapachika sehemu fulani katika kile kitasa kwa upande wa ndani, kisha kwenye kiatu chake akachoma kitu kama chipio na kukipachika upande wa pili wa ile koki. Akajaribu kufanya na yajua kwa sekunde tatu zilikuwa nyingi, kikaachia. Wow! Akapumua kwa nguvu, kisha akachungulia nje na kuona giza tupu. Akachukua miwani yake na kuivaa, akabana vyema kabisa ili isije kuanguka akiwa kwenye harakati. Miwani hii ilimpa uwezo wa kuona gizani. Alipoivaa tu akaanza kuona vyema ndani ya giza lililomo katika jengo hilo. Akaangaza na kuona kuna kamera moja ya usalama upande ule ambao yeye anapaswa kutokea. Kutokana na giza hilo hakuijali. Akafungua buti taratibu na kutoka. Akatanguliza mguu mmoja bila kufanya kelele yote. Akarudisha buti na kulibana tena. Alipokwisha kulibana akashtuka na kujishika kinywa. Shit. Mimi ni mpumbavu sana, akajisemea maneno hayo alipogundua kuwa amesahau bastola kwenye buti. Sasa hakuwa na silaha na hakuna jinsi. Akajibana ukutani kisha akajivuta taratibu mpaka karibu na mlango ambao bila shaka ndipo alipoingilia na kamanda Amata. Akashika kitasa na kukivuta chini taratibu, akausukuma mlango ulikuwa wazi. Missing in action, akajisemea, kisha akaingia ndani ya korido ndefu. Akaivua miwani na kuruhusu ining'inie shingoni mwake. Ndani ya korido hii kulikuwa na mwanga kutosha. Hakukuwa na mlango wote isipokuwa mbele yake, umbali kama mita 100 hivi, aliona kuna kingo za chuma. Akajua kwa vyovyote vile kuna ngazi za kuteremka chini. Kikwazo kimoja kikawa mbele yake. Katikati ya korido kulikuwa na kamera nyingine ya usalama, na njia ule ulikuwa mwembamba kiasi kwamba kupita mbali na kamera hiyo haiwezekani. Walijenga makusudi hivi, akajisemea na kuanza kufikiri jinsi ya kuipita ile kamera. Hali ya Jina ilirudi na kuwa nzuri, ijapokuwa bado alikuwa udini, lakini huduma aliyopata kutoka kwa Dr. Kadrai na jopo lake ilifanya aweze hata kuongea. Kichwa kilimzunguka alipojaribu kufikiri ni wapi wenzake watakuwepo. Kadrai, hivi hauna dawa za kuniondolea maumivu kabisa niingie kazini? Akauliza. Kadrai akabaki kucheka tu. Jina, naona akili yako haipo sawa. Endelea kulala. Hali yako ni mbaya sana. Usifanye lolote la mkeke mkeke, akajibiwa. Moyo unaniuma sana. Siwezi kuona, yani wenzangu wakifanya mambo alafu niko peke yangu tu huko. Wewe Jina, tulia hapa. Hakuna baya litakalotokea kama unavyowaza. Kadrai akampa matumaini. Alipotaka kuondoka, Jina akamzuia. Kadrai, naomba mkoba wangu, akamwambia, na Kadrai akampa Jina. Akapekua ndani, akaona bastola aina Beretta, akakagua ipo sawa, akaitia ndani ya shuka mkono wake wa kulia. Ya nini hii Jina? Wewe nenda nenda, akamwambia huku akimpa ishara ya mkono. Kadrai akatoka ndani ya kile chumba, mara akakutana na watu wawili waliosimama mbele yake. Wakamwonyesha vitambulisho. Maafisa polisi, tunahitaji kumwona WPG na kikazi, wakamwambia huku akipita kuelekea ndani ya kile chumba. Wakafungua mlango na kukuta Jina amelala kimya, drip mkononi mwake na mipira ya oxygen puani mwake. Kadrai akapigwa na butwa, maana hakumwacha Jina na oxygen isipokuwa drip tu. Jina, Jina, akita mmoja wao. Jina akabaki kimya kama hasikii, ili hali alikuwa akisikia kila jambo. Mkono wake wa kulia ulikuwa tayari umekamata bastola, ilikuwa haina usalama, na risasi moja ilikuwa tayari ndani ya chumba cha shughuli. Baada ya kuona kimya cha Jina, wakatazamana na kupeana ishara kwa kubaniana macho. Mmoja akarudisha mlango na yule mwingine akaenda kuondoa ule mpira oxygen. Jina kama umeme alichoma bastola yake kwenye shuka na kuanza na yule aliyekuwa akifunga mlango. Alimlenga shabaha na kumfumua bega lake, kisha akajibiringisha na kudondokea upande wa pili wa kitanda, akiacha sindano ya drip ikichomoka yenyewe. Kutoka uvunguni alimchapa risasi yule mwingine na kuvunja mfupa wa ugoko. Alipodondoka akammalizia risasi ya moyoni, kisha akasimama na kumtazama yule aliyekuwa akifunga mlango, na wakati huo huo akimwagika damu begani, hana la kufanya. Jina alizunguka kitanda na kusimama kando ya marehemu yule na kumtazama kama yule aliyemjeruhi. Nimekujeruhi makusudi fala wewe, akamwambia kwa hasira, akafyatua risasi nyingine na kupiga bega la pili. Niambie watu wangu wako wapi? Akamuuliza. Yule jamaa alibaki analia tu. Umenitia kilema cha maisha wewe. Nani kilema? Na kuwa hapo siposema. Utanionea tu. Huyu ile mwendi anajua kila kitu, akajibu huku akibubujikwa na damu. Jeuri sio?
Jina akamuuliza huku akimkanyaga bega kwa nguvu. Anasema. Sema. Wapo Kerege Bagamoyo, akajibu. Na bosi wako ni nani? Mtu mkubwa serikalini. Nani? Mtaje kwa jina. Kigogo, Kigogo, Akaongea kwa tabu. Jina akaelewa anachokifanya, akamwahi na kumtandika ngumi ya shavu. Yule jamaa akatema kidonge cha manjano, kidonge cha sumu kali ambacho hukificha kinywani wanapozidiwa tu na maswali. Huwa ni bora kujiua kuliko kutoa siri. Shenzi sana we. Ulifikiri utaniwahi? Sasa utaenda kueleza yote unayojua. Jina lalama, kisha akachukua simu ya Kadrai na kubofya namba fulani. Ndiyo, Inspector Simbeye, Alpa Aga Khan hospitali haraka. Akatoa ujumbe upande wa pili na kumwacha yule jamaa akipewa huduma ya kwanza kuzuia damu zisiendelee kumtoka. Jina aliweka vizuri bastola yake na kurudisha kwenye pochi. Kadrai alikuwa hana amani kabisa, akamtazama Jina bila kumuuliza chochote. Jina akaweka vizuri kila kilicho chake. Vipi Jina? Kadrai akatupa swali. Hapa kuna usalama, najua wapi nitakwenda. Asante kwa msaada wako. Lakini Jina, hali yako sio nzuri, Kadrai akamwambia. Najua, lakini kwa hali ilivyo hapa ni hatari, Jina akajibu huku akitembea kwa kuchechemea kidogo kutokana na lile jeraha. Dakika 15 mbele, Inspector Simbeye akaingia katika hospitali ile akifuatana na vijana wake mahiri kabisa waliobeba silaha nzito za kutosha, wakateremka na kupanda mpaka ghorofa ya tatu. Baada ya kukamilisha mambo yote ya kisalama, waliondoka na ule mwili pamoja na yule majeruhi kwa mahojiano zaidi. Jina, pole sana. Unajisikiaje lakini? Simbeye alimuuliza. Maumivu makali sana, lakini hapa siwezi kulala. Pia sina amani kwa kuwa sijui watu wangu wapo wapi, Jina akajibu huku amejilaza katika kitanda cha kitabibu. Pole sana, itabidi upelekwe Lugalo, mahali ambapo ni salama zaidi. Wakakubaliana hilo na utaratibu wa kila kitu kafanyika, japo kwa Jina alikubali kwa shingo upande, kwa kuwa yeye alipenda kuingia msambweni kusaka wenzake. Inspector Simbeye alikuwa akitumika jeshi la polisi kwa kofia mbili, moja inspekta wa polisi, lakini ya pili ni ile ukachero wa serikali, usalama wa taifa. Aliwekwa pale kwa mpango maalum kuchunguza maafisa jeshi hilo kama kuna lolote baya wanalofikiria juu ya nchi hii. Tukutane sehemu inayofuata.